Naitwa Robert Rugembe, ni meneja wa MSD kanda ya Iringa. Kanda ya Iringa ni mojawapo ya kanda 10 za Bohari ya Dawa ambayo yenyewe inahudumia mikoa ya Iringa, Njombe pamoja na mkoa wa Ruvuma. Kituo cha afya Magazini ni mojawapo ya vituo ambavyo vinahudumiwa na kanda ya Iringa. Hapa sisi tunaleta dawa pamoja na vifaa tiba vyote na tunavileta hivyo kwa niaba ya serikali. Vifaa hivi vinanunuliwa na serikali na MSD inakuwa na jukumu hilo la kuvisambaza na kuvileta hapa. Sasa kituo hiki cha afya cha Magazini ni vituo ambavyo viko ni vya kiwango cha juu kidogo, kwa maana kwamba vina uwezo wa kutoa huduma za upasuaji hasa kwa mama wajawazito. Tunaita kwa kigeni tunaviita vituo vya SEMOC. Kwa hiyo vituo hivi vinawezeshwa kwa kiasi kikubwa sana kuwa na vifaa vya kisasa kwa ajili ya kufanya huduma ya upasuaji. Na leo tumeleta, kama tulivyosema awali, tumeleta vifaa hivi vya kutosha kabisa kwa ajili ya hiyo huduma ambavyo vitafungwa katika kituo hiki cha Magazini. Tumeleta vifaa vingi ikiwemo mafriji kama mnavyoona, mafriji ya damu, lakini pia tuna mafriji ya dawa na mafriji ya chumba cha upasuaji. Tumeleta taa na vitanda vya upasuaji. Tumeleta vifaa vyote vinavyohitajika kwa ajili ya kutoa huduma ya upasuaji wa mama, sio mama tu, na mtu mwingine ambaye anakuwa anahitaji huduma ya upasuaji ya dharura. Kwa hiyo wataweza kufanya hapa. Kama unavyojua, kutoka hapa mpaka ufike Namtumbo ni umbali mrefu sana wa kilomita zaidi ya 200. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kwa watu ambao wanatokea huku kanda ya kusini, at least wakapata huduma yao hapa Magazini. Na sisi tutaendelea kuwezesha kituo kwa niaba ya serikali ili kiweze kutoa huduma kama ambavyo tumezitaja hapo kwa ufanisi zaidi. Vifaa tulivyoleta leo vina thamani ya shilingi milioni 102, na bado tunaendelea kuleta vifaa vingine. Kwa mfano, kituo hiki katika huu mgao unaoendelea kimetengewa milioni 215. Kwa hiyo ukitoa katika milioni 215, maana yake bado kuna vifaa vya zaidi ya milioni 110 ambavyo vinatakiwa kuletwa katika kituo cha afya Magazini.
Kata yetu hii ya Magazini ni kata ambayo iko zaidi ya kilomita 254 mpaka ufike makao makuu ya wilaya. Kutoka pale Namtumbo mpaka pale Mtwara Pachani, kutoka Mtwara Pachani mpaka huku kilomita 220. Ni wilaya, ni kata ambayo iko pembezoni mwa mpaka na nchi ya Msumbiji. Na katika kipindi cha miaka yote toka dunia ianzishwe walikuwa wanakizana katikati, miaka katikati hapo walipata zahanati ndogo. Ilikuwa ni zahanati tu, lakini huduma zote zingine walikuwa wanapata kwenda kilomita 74 wilaya ya Tunduru. Na huku kama unavyokujua njia yake ni ya vumbi, na miaka ya nyuma ilikuwa ni ya mchanga. Kwa hiyo watu walikuwa wanapakiwa kina mama na wagonjwa katika matenga, na miaka ya nyuma pikipiki hamna, walikuwa wanasukuma na baskeli, na wengine walikuwa wanabebwa mizoga pia, mzoga mzoga. Lakini kipindi hiki cha awamu ya 6 ya Dr. Samia Suluhu Hassan tuliomba kwa kupitia wananchi wenyewe ambao walianzisha ujenzi huu kwa kufyatua tofali na kukusanya mawe, na wakamuunganisha diwani wao, na wakaniomba kwamba tunaomba tupate nguvu ya ujenzi wa kituo hiki. Mimi siku sita nikaiomba serikali kuu, na serikali kuu nikaisimamia milioni 500 wakatupatia za kwanza kuingia katika wilaya yetu ya Namtumbo, ndio zikaletwa kujenga kituo hichi cha afya. Tumejenga kituo hichi cha afya na sasa hivi hakijakamilika kamilifu, lakini OPD imekamilika na baadhi ya majengo. Sasa tukaona lazima tuombe tuanze kupata vifaa tiba, na sasa vifaa tiba vimeanza kuja. Tumepata vifaa tiba mwanzo kwa milioni 65, na leo pia tunamshukuru rais wetu alitukubalia na akatupelekea, akatupa fedha kununua tena vifaa tiba vya milioni 200, lakini vimekuja sasa hivi vya milioni 102.
Bado tunategemea vya milioni 98, vingine navyo vitakuja. Kwa hiyo tunawashukuru sana serikali imetuletea hapa kama mnavyoviona vifaa vyote hivi hapa, na tumevipokea kwa kushirikiana na diwani. Mimi kwa niaba ya wananchi wenzangu hawa wa kata hii na wilaya Namtumbo, ni furaha sana kwangu.
Lakini tunamshukuru sana, tumeletewa vifaa tiba, mashine za kisasa kwa ajili ya watoto njiti, akina mama wanaojifungua, lakini pia tumepata mashine za ultrasound, tumepata mashine ya aina mbalimbali hapa. Tunajua huduma zinazoendelea kupatikana hapa zimeendelea kuboreshwa kwa kiasi kikubwa, na sasa hatuwaweki tena wagonjwa wetu kwenye matenga, tunatibiwa hapa kwa amani, kwa furaha na kwa mapendo makubwa, jinsi serikali yetu ilivyotuonyesha upendo katika kata yetu ya Magazini.
Rais wetu Dr. Samia, kitendo alichotufanyia tunashukuru, tumepata vifaa vya kutosha. Atuendeleze sana kutukumbuka tuliko, ni mpakani kabisa.